Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallah haithu amarna fi kitabihi alkarim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala jalla wa ala ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wapenzi waumini, baada ya kuregesha kumshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetupa fursa hii kukutana na waumini wenzetu, sura ambazo zimepambwa na maji ya wudhu zinazonawiri katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala aloisifu wa annal masajida lillah. Hii ni neema tunaostahiki kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kule wewe kujaliwa ukawa mu'min, unasema kalima hii ya la ilaha illa Allah, na ukaijua nyumba ya Allah tabaraka wa taala, na ukawa ni katika wenye kuhudhuria kwenye ibada zake, ibada aloiita kwa jina la iman. Swala imeitwa kwa jina la iman, ukawa wewe kila kipindi unahudhuria swala kama hii, kinachostahiki kila mara useme alhamdulillah, kwa sababu hiyo ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wako na afya mzuri, wako na mali, anatembea na gari anayotaka, ana kila kitu, lakini hajaiona nyumba ya Allah ndani, hajawahi kuingia kumsujudia Mola wake. Ningeuliza swali, sote tunaishi kwenye nyumba zetu. Kwenye nyumba yako anaingia kila mtu? Naam? Hapana, hawezi kuingia ila yule utakayemruhusu, yule utakayempenda, yule utakayemkirimu. Sasa kama nyumba yako ndogo na shida zake nyingi, haingii kila mtu ila utakayempenda. Hii nyumba ya Allah ukiingia ni mapenzi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kama wewe huwezi kuruhusu nyumba yako aingie kila mtu, mtu mchafu huwezi kukubali aingie nyumbani kwako, mtu ana shida hii hukubali aje kwa nyumba yako. Hii ni nyumba ya Allah Al-Ghaniyul Hamid, Allah ambaye ana sifa zote. Kule kuruhusika wewe ukapata taufiki ukaingia kwenye nyumba hii ni mapenzi, ni dalili kuwa umependwa na nani? Na Allah. Kwa hivyo dumu katika nyumba hii, ipende, iwe ndiyo sehemu yako ya hali zako zote. Kwanza ifikirie nyumba ya Allah. Inna awwala baitin wudhiya linnas lalladhi bibakkata mubaraka. Nyumba ya kwanza ni nyumba ya ibada, iwe ni bora kwako kuliko kukaa nyumbani kwako. Unapokaa hapa unasikia raha kwa sababu umekaa kwenye nyumba ya Malikul Muluk anayekwambia qulillahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Wewe uko ndani ya nyumba ya Mola aliyemiliki kila kitu, kheri zote ziko mkononi kwake, ana uwezo wa kufanya chochote. Angalia kwamba Allah ala kulli shay'in qadir. Katika umma iliyopita kwa Nabii Allah Musa kulikuwa na mtu akiitwa Firaun, si ndio? Firaun alikuwa ni mfalme mwenye ala fil ardh, mwenye kiburi, mpaka akasema ana rabbukumul ala, kibri, ana jeshi kubwa. Lakini Firaun na nguvu yake na jeshi lake walikuja kuangamia katika River Nile, si ndio? Waliangamizwa, walikufa maji ndani ya River Nile, yeye na jeshi yake yote. Lakini muangalie Musa, amezaliwa mchanga, mtoto mdogo. Firauna anatafuta kumchinja, mama anaogopa hata kumnyonyesha. Allah amwambia nirdhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, mnyonyeshe, ukiogopa mtupe wapi? Baharini. Pale pale mtoto mchanga ametupwa kwenye bahari na akavuka salama. Firauna na jeshi lenye mazoezi wote waliangamia, walikufa kwenye nini? Kwa sababu inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hii nyumba iheshimu sana ukiwa ndani ya nyumba hii, ipende sana, upende msikiti, kwa sababu msikiti ndiyo nyumba ya pekee Allah asema ni nyumba yangu. Wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni ya nani? Ni ya Allah. Wa man arraziq huwa Allah, wa man shafi huwa Allah, wa man almu'ti huwa Allah, wa man albasit huwa Allah, wa man alqabid huwa Allah. Anta fi baiti Allah, famadha faqada man wajada Allah, atakayempata Allah amekosa nini ulimwenguni? Wa madha wajada man faqada Allah, na aliyemkosa Allah amepata nini katika ulimwengu huu? Kwa hivyo tunapoingia katika nyumba hizi tuingie na mapenzi, tuingie na moyo mkunjufu, wasi'u sadri, munshariha sadri, kwa sababu tuko kwenye nyumba ya amani. Na ndio ile nyumba ya kwanza alosema huliya linnasi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Nyumba yenye baraka ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Ingia katika msikiti ukiwa roho yako imetulia kabisa, kuwa na peace of mind, usiwe na wasiwasi kwamba time hii nitakosa nini. Hakuna utakosa kile alichokupatia Allah tabaraka wa taala, hakiwezi kupotea.